نحمده حمدا كثيرا طيبا مصليا على النبي المصطفى محمد والآل والأصحاب حملة السنة والكتاب وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، حديثي في صحيحين يا أبي هريرة رضي الله عنه، Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema lam yatakallam fil mahdi illa thalathatun, hawajazungumza kwenye kifaa cha kulelea watoto isipokuwa watu watatu. Mtu wa kwanza ni Isa ibn Maryam. Isa mwana wa Maryam hakuzungumza isipokuwa akiwa ni mtoto. Huyu ni mtu wa kwanza. Na mtu wa pili ni rajulun au Jurayjun, mtu wa pili anaitwa Jurayj. Na mtu wa tatu ni mtoto pamoja na mama yake aliyekuwa akinyonyeshwa. Isa mwana wa Maryam tumeshamtazama kwa kiasi kifupi namna ambavyo Qur'ani imebainisha ya kwamba yeye alizungumza akiwa ni mtoto, na hii ni aya na ni alama ya Allah subhana kuileta kwa viumbe ili waweze kutafakari ya kwamba anna Allaha ala kulli shay'in qadir, kwamba Allah juu ya kila kitu ni muweza, juu ya kila kitu ni muweza jalla jalalu, hashindwi na lolote. La yu'jizuhu shay'un, hakuna kitu chochote kinachoweza kumshinda yeye subhanahu subhana. Amma Jurayj fahadha abidun min ubadillah, huyu ni katika waja ambao walikuwa wakimwabudu sana Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini sio hivyo tu, wafasiri wa Qur'an wanasema ya kwamba asli ya huyo bwana aitwaye Jurayj kana tajiran min tujar, alikuwa ni mfanyabiashara miongoni mwa wafanyao biashara. Alikuwa ni katika wafanyabiashara ambao wanahangaika kule na kule kufuata au kutafuta riziki zao, na alikuwa ni katika watu wa umamun sabiqa, ni umma zilizopita, sio katika huu ummati wa Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Jambo la biashara ni jambo la halal ambalo limehalalishwa ndani ya Qur'an, wa ahalla Allahu al-bai'a wa harrama ar-riba, Allah amehalalisha biashara na ameharamisha riba. Bali Allah subhanahu ametuambia kulu min at-tayyibati ma razaqnakum, kuleni katika vizuri ambavyo tumekuruzukuni. Bali Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ametuambia albay'ani bil khiyari ma lam yatafarraqa, wale ambao wanauziana wawili wapo katika khiari muda wa kuwa hawajatofautiana. Kwa nususi hizi zinaonyesha wazi wa kwamba biashara, atabadul, baina ya kubadilishana baina ya fedha na vitu, jambo hili ni halali muda wa kuwa halijaingia ndani yake biashara za haramu, muda wa kuwa hazijaingia ndani yake biashara ya haramu. Asili watu walikuwa wanafanya tabadul, watu walikuwa wakibadilishana, mtu unampa jambo au unampa kitu na yeye anakupa kitu. Mithili unampa labda unga, yeye anakupa zabibu, au unampa chumvi anakupa zabibu, au anakupa unga, wa halumma jarra. Huu mbadilishano namna hii ndio unaitwa bai'un, ndio unaitwa al-bai'u kwa maana biashara. Kwa hiyo Jurayj yeye alikuwa ni mfanya biashara, yatajiru hunaka wa hunaka, akifanya biashara huku na kule, tafuta riziki zake. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala fa arada an yabtaliyahu, akataka kumtahini, fakana yakhsaru marratan wa yarbahu marratan, akawa anapata hasara wakati fulani na anapata faida wakati fulani. Alikuwa anaenda hivyo na biashara yake, na hii ndio kawaida ya biashara, yarfa wa yakhfad, inapanda juu na kuteremka. Wallahu subhanahu wa ta'ala ndiye ambaye anayanyanyua biashara ya mtu na ananyanyua kipato cha mtu na anamnyanyua mtu, na vile vile ndiye ambaye anamteremsha na anateremsha biashara ya mtu. Kwa hiyo Jurayj hali hii ikawa inamuumiza, kuna wakati anapata faida na kuna wakati anapata hasara, lakini ikatokea mtihani wa Allah, alipata hasara kubwa sana. Akawa ashazoea kupata hasara na faida, kupata hasara na faida, lakini pakatokea muda Jurayj alipata hasara kubwa na kumalizika mtaji wake wote aliokuwa nao, kianzio tena kikakosekana. Baada ya hali hii kutokea, na akaona ya kwamba yeye siye mwenye kustahiki tena kufanya biashara, yeye sio mtu tena wa biashara kama hali iko hivi. Fatahannatha lilibada. Hapa sasa ndo akaona ya kwamba Kuna haja ya kujitenga kwa ajili ya kufanya ibada. Wakati huu sasa yawezekana kuna muamalati ninayofanya wa kimakosa, kuna amali mbalimbali nazifanya za kimakosa, ndizo ambazo zimepelekea mimi nipate hasara kubwa kiasi hichi. Kwa hiyo fatahannatha lilibada, akawa amejitenga kwa ajili ya ibada. Kule kujitenga kwake kwa ajili ya ibada ndiko Mtume alayhi salatu wasalam akaanza kuzungumza kwenye hadithi ya Abi Huraira radhiyallahu anhu, akasema Mtume alayhi salatu wasalam, wa rajulun min wa Jurayjun, na vile vile mtu wa pili katika waliozungumza wakizungumza watoto ni sahibu Jurayjin, ni mtu wa Jurayj. Palikuwa na mtu huko ambaye aliambatana na Jurayj, au pana habari inayomuhusu mtu kisha Jurayj. Kwa hiyo sahibu Jurayj, na mtu wa pili aliyezungumza akiwa ni mtoto, ni bwana wa Jurayj, ni mtu wa Jurayj. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, wakana ay Jurayj, Jurayj alikuwa mutahannithun lilibada, ni mutahannith lilibada, amejitenga kwa ajili ya ibada. Fattakhadha sawma'atahu, Jurayj alipokuwa katika sehemu yake ya mbali amejitenga, fattakhadha sawma'atahu, akatengeneza kijumba chake cha kuishi uko mbali kwa alikojitenga na watu. Fattakhadha sawma'atahu, akatengeneza kijumba chake kidogo tu, akawa yeye anaishi pale, akawa anaishi mule ndani maisha yake yote, yeye anakaa huko, lakini hajichanganyi na jamu minan nas, hajichanganyi na makundi ya watu huko. Anaona akichanganyikana na watu kuna madhara yatampata na vinginevyo. Kwa hiyo akaamua akae pembeni. Kwenye hichi kitendo cha Jurayj, kitendo hichi cha Jurayj hadha abidun, kwanza kabisa, jambo la kwanza, Jurayj ameamua kujitenga na watu. Haya ni masala ambayo tuliashiria kwenye kisa cha Maryam binti Imran, tuliashiria kwenye kisa cha Maryam binti Imran. Kwa maana pia baada ya maneno mengi kuna jamii zake na watu kumzodoa kwa maneno mbalimbali, Maryam binti Imran naye pia aliamua kujitenga, kisha akawa ametengeneza mihrabu yake, kichumba kwa ajili ya ibada, akajitenga na watu. Na nikasema ya kwamba hapa pia pana darsa, pana mafundisho ambalo fundisho kubwa katika hili. Je, inafaa mtu kujitenga na watu akakaa peke yake? Yani panafaa mtu akaamua ajitenge, asikae na watu, asichanganyikane na watu, akaamua akae peke yake? Nikasema hadhihi almasail, haya ni masala pia wanawazuoni wanayozungumza. Nikianza kuyasema masala haya, kwanza kabisa masala haya yanafungamana na tasfiyatul qalbi, kuusafisha moyo. Jambo la kwanza. Masala haya pili pia vile vile yanafungamana na wuqu'un fil fitna, mtu kujiingiza katika fitna. Anayetaka moyo wake kusafishika anaweza akaona kwamba itafaa yeye kujitenga, na mtu anayeona ya kwamba anaweza akadumbukia kwenye fitna, akadumbukia kwenye fitna yote, imma fitna ya mali, imma fitna ya wanawake, au fitna kadha, awezekana yeye pia akajitenga na watu. Lakini pia vile vile jambo hili pia linafungamana na nini? Na suratul masala, yani inafungamana na kadhia yote kwa ujumla namna ilivyo. Mnafahamu nyinyi ndugu zangu, jambo hili la kujitenga sio la Jurayj la kwanza peke yake, wala sio Maryam ibn Imran peke yake, wala sio nani, bali jambo hili walilifanya watu mbalimbali. Na miongoni mwa watu hao wamehadithiwa ndani ya Qur'an, wamehadithiwa ndani ya Qur'an katika suratul Hashri, katika suratu Al-Hashri pale Allah subhanahu wa ta'ala aliposema kamathali shaitani idh qala lil insani kfur falamma kafara qala inni bari'un minka, inni bari'un minka kamathali shaitani idh qala lil insani kfur. Aya hii nenda kafungue sura ya tafsiri ya Ibn Kathir, kaifungue kwenye hii aya hii, utakuta kisa cha Barsisan, utakuta kisa cha Barsisan. Kuna mtu katika maaskofu katika watu ahlul kitabu huko anaitwa Barsisan, aliamua na yeye ajitenge hivi hivi tu, akaona ya kwamba kukaa kwa watu, kujichanganya na watu hakuna faida kwake yeye, kunaweza kukamuingiza katika fitna, bali anahitaji tasfiyatul qalb, kuusafisha moyo wake. Naye pia akaamua kujitenga, akakaa mbali kabisa. Ibn Kathir akaeleza kisa cha huyu Barsisan kwa urefu wake.
Mpaka mtihani ulipotokea wa yule mwanamke mzuri akafikia kumuua baada ya kuachiwa na ndugu zake. Ndugu zake walipokuja, yeye akawaambia ndugu yenu alikufa, ndugu yenu wa kike alikufa na nilimzika pale. Lakini baada ya muda kupita, wale ndugu zake wakaota, mmoja wao akaota kwamba aende akafukue kaburi amwangalie ndugu yao namna gani alivyokufa. Wakamkuta kumbe yule mwanamke alichinjwa. Wakamkuta mwanamke yule alichinjwa. Kwa hiyo tuhuma zikawa zimemwendea Barsisan, naye pia wakamhukumu kwa kumchinja, wakamhukumu kwa kumchinja. Kwa mahalu shahidi ni kwamba jambo hili hakuanza nalo Jurayj wala hakuanza nalo Maryam binti Imran. Kwa hiyo masala haya, kusafisha moyo, kudumbukia katika fitna na sura yenyewe ya masaili namna ilivyo. Wanawazuoni wanapokuja kuzungumza jambo la ikhtilat, jambo la kujichanganya na jambo la tahannuth watabaud, jambo la kujitenga na kukaa mbali, wanayaangalia haya masala. Kwanza kabisa, pakiwa katika mji pana fitna, fitna imma itizali, fitna ya makundi makubwa makubwa ambayo yanasomba watu, fitna ya watawala, watawala wanaua watu hovyo. Bali sio hivyo tu, fitna ya dunia ambayo inaweza ikamtoa mtu katika dini yake, fa asbaha murtaddan an dinillah, akajikuta mtu ameritadi, ametoka katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwenye kipindi hichi sasa, pakiwa pana upenyo wa mtu kuisafisha dini yake, anaruhusiwa ajitenge, anaruhusiwa ajitenge akakae mbali. Ikiwa kuna fitna ya makundi makubwa makubwa kama vile makundi ya itizal, makundi ya mashia arrafidha, makundi ya jahamia, qadaria na wengineo katika makundi makubwa ambayo yalifikia kuwatweza watu nguvu na kuwaua. Namfahamu alimamu Barbahari walimamu Ahmadi na wengineo. Wengi walipoona fitna walijitenga wakakaa pembeni, baada ya kuona Jahamia, kuona Mu'tazila wameshika hatamu kweli kweli, wanawalazimisha watu wafuate madhehebu yao, wafuate itikadi yao. Baadhi ya wanachuoni wakaona yasiyo makubwa tena, wakaamua kujitenga, kama vile al-Imam al-Barbahari bid'a zilipokithiri na wakawa na shida naye kweli kweli wamuue, wana shida naye kweli kweli wamuue. Al-Imam Barbahari alijitenga kana kukaa mbali kabisa. Kwa hiyo pakiwa kwenye mji kuna fitna kama hizi, pana kadhia kama hizi, na mtu anahitaji kuisalimisha dini yake na nafsi yake, fa'tazil tilka alfiraqa kullaha, kama mtu alivyomwambia nani? Hudhaifa, fa'tazil tilka alfiraqa kullaha, jitenge na hayo makundi yote. Walau an ta'adda min asli shajarati, nenda kakae huko, walau uende ukang'ate lile shina la mti ukae peke yako, hatta yudrika kalmaut, mpaka umauti ukukute huko ya Hudhaifa. Hiyo ni salama na dini yako na ni bora na dini yako. Mtume alimwambia hivyo Hudhaifa ibn al-Yaman. Ikiwa kuna makundi huko yamekuwa na mgongano, watu wanapigana, wanauana, wanalazimishwa misimamo, asiyetaka kufuata msimamo huu atauliwa, asiyetaka kufuata itikadi yetu tunamuua. Mtu akiona hali iko hivyo, Mtume alimuelekeza Hudhaifa, alimwambia fa'tazil tilka alfiraqa kullaha, jitenge na hayo makundi yote, uende ukakae mbali huko. Kwa hiyo tunapata ikiwa masaili yako hivi, itafaa mtu ajitenge na watu kwa sababu ya kusafisha nafsi yake na kwa sababu ya kukimbia fitna isije ikamkuta. Bali sio hivyo ndugu zangu, Mtume sallallahu alaihi wasallam amefundisha idha sami'tum masiha dajjal, pindi mtakapomsikia Masihi Dajjal ananguruma huko, anaimba manyimbo, anakusanya watu, anapiga midundiko mikubwa mikubwa huko, mangoma makubwa anayapiga, makundi ya watu wanamfuata. Mkimsikia Masihi Dajjal falyan'a anhu, imekuja hivyo hivyo, basi mtu ajiweke mbali na yeye, ajitenge mbali kabisa. Sio usikie Masihi Dajjal alafu wewe ndio umfuate, kwa sababu yeye ataizunguruka hii dunia siku 40 yote, atabeba watu, ataingia kila mji unaojua wewe, kila mji huu unaojua duniani humo kote atazunguruka kwa muda wa siku 40. Anakusanya watu, atawaonyesha mito, atawatengenezea mabustani, atawatengenezea vyakula na vinginevyo, ataua watu, atafufua, ataua watu. Kwa hiyo hiyo ni fitna. Mtume anasema yeyote atakayemsikia Masihi Dajjal ajitenge naye mbali. Kwa hiyo tunapata jawabu ya kwamba itafaa mtu ajitenge na watu kwa kuhofia fitna inaweza kutokea. Ima fitna hiyo itakuwa ni ya makundi, au fitna ya maasi mbalimbali, au itakapokuwa anahitaji kusafisha nyoyo yake. Kwenye kusafisha moyo hapa ndipo ambapo pia pana kadhia wanawazuoni pia wanaizungumza. Yani kuna mtu anawezekana mji uko sawa sawa, nchi iko sawa sawa, haina magomvi yote, wala haina ijibari nas kuwalazimisha watu waingie kwenye fikra fulani, lakini anaona tu ya kwamba mazingira namna yalivyo, bora yeye ajitenge akae mbali na watu, yani aamue tu afanye uzla, lakini sio kama mji una vurugu na fitna yoyote, la, ameamua tu aende akae mbali kwa ajili ya kusafisha nafsi yake. Sasa hapo wanawachuoni wanasema ya kwamba kwenye kadhia mithili kama hii, ikiwa ikhtilati kwake yeye itampelekea kuto kuzifuata haki za ndugu zake, asijitenge. Yani ikiwa kujitenga huko patakuwa hatotekeleza haki za ndugu zake, kama vile kuswalia jeneza, kama vile maiti ndugu zako wamekufa, kuhudhuria walima mbalimbali, kama ni harusi amealikwa au vinginevyo. Ikiwa kujitenga huku kutampelekea kuto kuzifanya haki za watu wengine, kuwafanyia wema ndugu zake, majirani zake, wazazi wake, jamaa zake wa karibu, kajitenga tu yeye basi hata hizo haki hazitaki. Kujitenga kwa namna hii hakutofaa. Kujitenga kwa namna hii hakutofaa, bali kujichanganya na watu kwenye mambo kama haya patakuwa ni lazima kwake yeye. Patakuwa ni lazima kwake yeye, kwa sababu yeye anaishi lakini pia ana haki za watu. Yeye anaishi lakini pana haki za watu. Kuna ndugu yake ameumwa, kuna ndugu yake apata msiba, kuna ndugu yake labda mfano katika familia amepata matatizo fulani, vikao vya familia, kuzungumzia udugu wao, kuzungumzia hali ya familia yao, bali kuna mzazi anaumwa mfano kama hivyo. Yote haya ni katika mambo ya wajibu kwake yeye kuyafanya. Yeye yote haya kuna haki, kuna mambo, kuna ulazima wa yeye kuyafanya. Kwa hiyo akaamua aende ajitenge. Kujitenga huko hapatokuwa sawa sawa, yatakikana ajichanganye, na kujichanganya kutakuwa ni aula. Kujichanganya patakuwa ni aula kwa sababu kuna haki za watu. Kwa hiyo hii ndio sura ya juu juu ambayo inazungumzia jambo la kujitenga. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tunafahamu sote ya kwamba yeye mwenyewe pia alijitenga na watu wake. Alijitenga na watu wake, lakini alijitenga Mtume alayhi salatu wasalam kabla ya kuteremshiwa wahi wa kuwa nabiyun mursalun, ni kwa sababu mji wake ulikuwa na fitna ya shirku billah. Walikuwa wanauana, walikuwa wanakula mizoga, walikuwa hawana stara kwenye ibada yao ya haji ya Kaaba pale fanya tawaf, walikuwa watu wako ovyo, masanamu chungu mzima yamejaa Makka pale. Mtume akaona hawezi kuingia kwenye ule mvurugano namna hiyo, kwa alijitenga kwenye gharu Hira kwa muda wote walikuwa wamekaa kule sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Yeye alijitenga kwa sababu ya kuhofia fitna. Kwa hiyo na sisi pia naweza ngajitenga na watu kwa sababu ya kuhofia fitna, nikakaa mbali na watu kwa ajili ya kuhofia fitna, nakaa mbali na watu kwa sababu ya kuogopea yale yanayofanywa na watu katika ijibar, kulazimishana baadhi ya misimamo, kulazimishana baadhi ya awamir, hali ya kuwa hizo ni rai na matamani, na maoni ya watu. Kwa hiyo jambo la Jurayj kuchukua maudhui haya au kuchukua kadhia hii, fatakhadha sawma'atahu, akachukua kijumbe chake akakijenga kule, akajitenga na watu. Yeye alifanya hivyo kwa sababu yale aliyoyaona kwenye jamii yake, aliyoyaona kwenye mazingira yake, na akaamua afanye hivyo kwa ajili ya kuisafisha nafsi yake. Alijiona labda tumdhanie kwamba aliona ya kwamba nafsi yake imeshaingia kwenye shari, nafsi yake imeshaelekea sana katika dunia, akaamua irejeshe. Na utakuja kuona ya kwamba bado ikhtilatu ilikuwa inamtaka. Utakuja kuona mbele pia bado mchanganyiko ulikuwa unamhitajia, kwa sababu mbele patakuja kuzungumza ya kwamba huko huko alipokuwa kwenye hicho kijumba chake akifanya ibada, mama yake mzazi alikuwa bado anamhitajia. Kwa utaona ya kwamba pana haki ya mzazi tena. Utaona pia pana haki ya mzazi, yani kwenye jamii aliyoiacha huko pana mzazi wake, mama yake. Kwa hiyo bado mama yake anamhitajia Jurayj. Ni mtu alikuwa akifanya biashara nyuma, kwa hiyo familia yote inaona kama ni mtu mzuri, imma alikuwa akiwasaidia na imma akitoa baadhi ya changamoto mbalimbali. Leo Jurayj ameamua ajitenge, akae mbali, aache biashara, aache kuchanganyikana na familia, asiwajulie hali, aamue kukaa huku kwa ajili ya kufanya ibada. Jambo la mwisho nimalizie kusema ya kwamba katika umma huu wa Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam Katika umma huu wa Muhammad alayhi wasallam, baada ya kufa yeye mtume mpaka leo hii ila yaumi nasi hadha. Jureji hapa tumeambiwa ya kwamba wasahibu Jureji wa kana abidan wattakhadha sawma'ata wa kana abidan. Hapa Jureji alikuwa ni mwenye kufanya ibada, alikuwa ni mwenye kufanya ibada. Hichi kipengele cha kufanya ibada hichi kwenye ummati Muhammad alayhi salatu wasalam, hakuna mcha Mungu aliyefikia daraja la Mtume sallallahu alayhi wasallam, na hii ameitamka mwenyewe, ana akhshakum wa atqakum lillah, mimi ndiye ninayemuogopa zaidi na mcha Allah zaidi kuliko nyinyi nyote. Hakuna mcha Mungu zaidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini ndugu zangu, kuna watu ukisoma historia zao, tarehe zao, unaweza ukastaajabu namna gani walivyokuwa kwenye huu uwanja wa ibada. Jana tumesoma kwenye Nunia hapa kama mnakumbuka. Nilimtaja nani kama mnakumbuka? Uthman ibn Affan. Nani anakuwa nilisemaje? Raka hiyo mmoja, yakhtimu alqur'ana kullah, anaimaliza Qur'ani yote kwa raka hiyo. Man huwa Uthman? Uthman ni nani kwanza mpaka ifikie hivi? Sahaba Dhunnuraini, bushira bil janna. Angalia sifa zake hizo. Yani kwanza ni sahaba ambaye sharidhiwa na Allah. Cha pili Dhunnuraini, mwenye nuru mbili, alioa mabinti wawili wa nani? Wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Cha tatu bushira bil janna, alibashiriwa pepo akiwa amekaa hapo. Sio hivyo tu, Uthman ishtara bi'ra Rum, alivinunua visima vya Rum mara mbili. Na Mtume alisema man ishtara bi'ra Rum falahul janna, atakayeweza kununua kile kisima cha Rum basi yeye ataipata pepo. Uthman akakinunua. Manzila yake tu ukiangalia kwa haraka ni mtu wa kheri, lakini pia sio hivyo, ashabashiriwa kheri ya kuipata janna. Halijamtosha hilo. Hapa nataka pazungumze mimi. Halijamtosha hilo. Mtume sallallahu alaihi wasallam ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, kashasamehewa aliyotangulia na atakayochelewa katika madhambi yake, kasamehewa yote. Sio hivyo tu, Mtume sallallahu alaihi wasallam akhsha an-nas, ndiye mcha Mungu zaidi wa watu sallallahu alaihi wasallam. Tatu, sayyidul anbiya, ndiye bwana wa manabii wote. Nne, ndiyo sayyidu waladi Adama wala fakhr, ndiye bwana mbora katika watoto wa Nabiiullah Adam, na wala sio kujifaharisha sallallahu alaihi wasallam. Bali sio hivyo, Mtume alayhi salatu wasallam ndiyo awwalu man yadkhulul janna, ndiye wa kwanza kuingia peponi. Lakini alifanya ibada mpaka miguu hii ikavimba na huku chini pakawa panatoka damu. Aisha anamwambia, inakuwaje unafanya haya yote wakati Allah akakusamehe madhambi yako yote kwa ujumla? Alisemaje? Afala akunu abdan shakura, hivi kwa nini siwe mja mwenye kushukuru? Angalia Mtume na haya yote hizi ofa zote hizi za pepo, lakini hajaacha kufanya ibada. Anasema siwezi kuwa mja ambaye sio mwenye kushukuru. Uthmani naye na hizi nyadhifa zote na nyadhifa zote na kheri zote hizi, lakini angalia ibada anayoifanya Uthman, kuonyesha jambo la ibada halifungamani na fadhila ulizonazo, halifungamani na cheo chochote ulichonacho. Jambo la ibada ni kudhihirisha shukrani yako kwa Mola wako kwa yale aliyokupa. Yaani mwenye kufanya ibada kwa kiasi kikubwa ni mtu anajitambua kwamba yeye ni katika watu wanaostahiki kumshukuru Mola wao sana. Yaani ameokolewa kwenye vipengele na vieneo vingi sana. Nimalizie kumtaja Al-Musili Al-Bunnani, Fathul Musili Al-Bunnani. Ukisikia katika maubadi wakubwa wa umma huu ni Fathul Musili Al-Bunnani.
Ndugu zangu, mkisoma habari za huyo kiumbe mnaweza mkastaajabu mkasema huyu alifikia vipi kuwa ni abid wa kiasi hiki? Fathu al-Musili al-Bunnani. Nani akafungua tu mlango wake kitabu chochote, au na shekhe wako na mwalimu wako, muulize unayemjua wewe, hebu nipe habari ndogo mbili tatu za mtu aitwaye Fathul Musili al-Bunnani. Utaona namna mtu alivyokuwa katika mlango wa ibada, sio wa kupigiwa mfano. Mpaka watu wa mji wote wanasema abidu wa mji huu, muabidu wa sama hizi ni Fathul Musili, Fathu al-Musili. Lakini ukisoma habari zake naye pamoja na hizo nguvu zote anazotoa kwenye ibada, lakini bado anajiona ya kwamba bado sijafikia kikomo cha kufanya ibada, bado sijafikia kikomo cha kufanya ibada. Alipozeeka, yani umri umekwenda, akawa anasikitika, anasema uzee wangu umenichukua. Umekuchukua vipi? Ile qiyamul layli cha usiku kile, ile qiyamul layli, yani anasikitika qiyamul layli ile, yeye anasoma Baqara na Imran, anasikitika sasa. Yani qiyamul layli anaswali kwa kusoma suratul Baqara kamil wa suratu Ali Imran kamil, anasikitika. Hapo ndo mzee sasa anaswalisha watu au anaswali qiyamul layli cha usiku kwa kusoma sura hizo mbili. Naijua suratul Baqara sasa au? Sasa unajua suratul Baqara ina aya ngapi? 280. Haya, twende tule Ali Imran. Ali Imran peke yake tu. Ali Imran ina aya 200. Kwa hiyo 280 kwa 200 ngapi? 480. Kasoma usiku mmoja alafu nasikitika. Wewe unakuja tarawih sura nili hapa alfajiri unaswalishwa na sura Munafiqun, unaona mbona ndefu. Sura Munafiqun haraka ya kwanza tu. Peji na kijisehemu kidogo tu alfajiri. Imam vipi tena? Allah atupe thabati. Jazakumullahu khair, baraka rahman fikum. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wasallam. Anasema wa sahibu Jurayj, na vile vile mtu wa pili ni mtu wa Jurayj. Na Jurayj huyu kana abidan, alikuwa ni mfanya ibada. Fattakhadha sawma'atahu, akajenga yeye sehemu yake ya kufanya ibada pembeni, i'tizalan minan nas, kwa ajili ya kujitenga na watu na fitna zao. Baada ya kujitenga kwa muda mrefu huku akifanya ibada, fajaat ilayhi yawman, siku moja akamwijia kwake yeye ummu, mama yake akamwijia, wa huwa yusalli, hali ya kuwa Jureji anafanya ibada, anaswali. Mama yake akatoka huko mjini alikotoka akaja mpaka kwenye hiyo saumaa, hicho kijumba ambacho Jureji amekijenga kwa ajili ya ibada. Kwa hiyo mama akatoka kule na shida na mwanaye kwelikweli. Mama alipoingia ndani akamkuta Jureji yusalli, anaswali. Mama yule akamuita mwanaye. Baada ya kumuona yupo kwenye ibada, mama akamuita mwanaye. Jureji akiwa ndani ya swala sasa akaisikia sauti mama yake na akamfahamu kama ni mama yake. Faltaqa ilaihi amran, yakakutana mambo mawili kwake yeye Jureji. Jambo la kwanza ni da'watu ummi, ni wito wa mama yake, na jambo la pili ni swalati, ni swala yake. Hapa yakakutana mambo mawili tena yakagongana, na ni mambo yenye faida na yote ni manfaa kwake yeye. Ni lipi aliache na ni lipi alifanye? Na sisi katika kanuni zetu za kifiqhi tunaambiwa ya kwamba wa in tazahama adadu almasalihi yuqaddamu al-a'la min almasalihi, yakigongana mambo mawili yote na faida, Na yote yana maslahi na wewe, yote yana manufaa na wewe, yote yamekutana kwa wakati huu mmoja. Hili lina manufaa na hili lina manufaa. Al-Imam Sa'di anasema yuqaddamu al-a'la min al-masalihi, litatangulizwa lile ambalo maslahi yake na manufaa yake yako juu zaidi kuliko lingine. Kwa hiyo kile kiwango cha kujua kwamba hili lina manufaa zaidi na hili halina manufaa zaidi linabaki kwako wewe ambaye muhusika zaidi. Kwa hiyo Jureji yalipomkutana mambo yake haya mawili, mama anamuita naye yuko na swali. Qala akasema rabbi ummi wa salati, ewe Mola wangu, hapa mimi nina wito wa mama yangu na hapa mimi nina jambo la kukuabudu wewe. Sina maamuzi, sijui niende wapi sasa, na yote nikiyatazama ni mambo ya muhimu kwangu mimi. Rabbi ummi wa salati, Mola wangu, mama yangu ananiita na swala pia inanihitajia. Fa aqbala ila salati, Jureji akaona nguvu kubwa ni kuendelea na swala yake. Kwa hiyo akaendelea na swala. Mama akamuita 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 mpaka akachoka, akaondoka zake. Yakapita tena masiku mengine tena, mama na shida na mwanaye akaja mpaka pale tena. Sawa sawa itakuwa ni mida ile au ilikuwa imetofautiana, lakini akamkuta tena Jureji anafanya ibada. Jureji akasema ummi wa salati, ya Rab, ummi wa salati, mama yangu na swala, ni kipi nikitangulize? Fa aqbala ila salati, akaelekea kwenye swala yake. Mama huyo akaita naye akaita vile vile tena mara nyingi tu, akaona bwana huyu hanisikii, huyu akaondoka zake mama. Mzazi kwetu sisi jambo la kumtii ni qada'u min Allah subhanahu wa ta'ala, ni amri iliyotoka kwa Allah jalla jalaluhu. Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsan. Sawa sawa takuwa ni baba, sawa sawa takuwa ni mama. Hii ni qada, ni amri, ni hukumu. Baada ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, kinachofuata ni kuwafanyia wema wazazi wawili. Na yule mtu aliyekuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, man ahaqqu nasi bihusni sahabati, nani mimi ana haki zaidi ya kumfanyia ukaribu kati ya wazazi wangu wawili? Mtume akasema ummuka, mama yako. Qala thumma man, yule bwana akasema kisha nani baada ya mama yangu? Ummuka, mama yako. Qala thumma man, kisha nani baada ya hapo? Ummuka. Mtume akamwambia mama yako. Yule bwana pia akauliza thumma man, Mtume akasema abuka. Nafasi ya nne kabisa ikaja kwa baba yako. Bali Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ambayo wameihasinisha na wazuoni anasema ilzam rijlaha fathammal janna, ilazimu miguu ya mama yako, kuna pepo hapo kwenye hiyo miguu. Ilzam rijlaha, lazimiana na miguu yake mama, fathammal janna, hapo kuna pepo. Bali sio hivyo tu, Allah subhanahu wa ta'ala rafa'a sha'na al-um fi kitabillah, Allah amenyanyua jambo la mama au la mwanamke kwenye Qur'an kwa ayat kathira na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Bali jihadi imekatazwa mtu kwenda jihadi muda wa kuwa wazazi wawili mama na baba wanakuhitajia. Jihadi na ukubwa wake na nguvu ya jihadi na malipo yake, amekatazwa mtu kwenda jihadi kwenye mapambano dhidi al-kuffar, dhidi ya makafiri, pale ambapo wazazi watakapokuwa wanamuhitajia. Hasa Jureji yeye ameona iqbalan ila salat, Kwa sababu ameona uzito wa swala. Utofauti baina ya Muislamu na asiyekuwa Muislamu upo katika kuacha swala. Bali sio hivyo tu, awwalu ma yuhasabu al-abdu yawm al-qiyamah salatu, la mwanzo litakalohesabiwa kwa mja siku ya kiyama ni swala yake. Fa in saluhat, likitengamaa jambo la swala, saluha amaluhu, basi matendo yake yote yatakuwa yametengamaa. Na likiharibika jambo la swala, matendo yako yote yameharibika. Bali sio hivyo, hii ndiyo nguzo kubwa, ni nguzo ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameipokea moja kwa moja mubashara min qibalillah, kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, tofauti na zaka, tofauti na siyam, tofauti na haji na zingine katika ibada, swala peke yake. Bali sio hivyo tu, salawati hizi za sunan, za sunna hizi ambazo mtu anaziswali peke yake, hizi salawati hizi na za faradhi ndizo zitakazokuja fi qabrik, kwenye kaburi lako, zikiwa ni a'malun mithlu rajuli, zitakuwa ni matendo mithili ya mtu, zitakaa mbele yako, mkono wako wa kulia zitakaa kushotoni kwako, zitakaa kuliani kwako, kushotoni kwako. Zote hizi ni amali, sawa sawa ni za swala, sawa sawa ni za sadaqa na vinginevyo. Bali sio hivyo Abdullah, sio hivyo tu jambo la swala. Jambo la swala ukiangalia kila ibada ambayo mwanadamu anaitekeleza sawa sawa ya sunna au ya faradhi, utaikuta ndani yake ina fadhila kubwa, ina ujira mkubwa. Sasa ubora huu wa swala na ubora huu wa mzazi au wa wazazi, Jureiji fatarajjaha indahu iqbalan lis-salat, Jureiji akaona acha aendelee na swala, acha aendelee na swala, kwa sababu hii swala ndiyo inamtofautisha mu'min na asiyekuwa mu'min. Mara ya tatu alipokuja mama sasa na akamuita tena, Jureiji hakuweza kuitika, hakuweza kusikiliza wito mama yake. Hapo sasa mama alikasirika, ghadhabu ya mzazi ikaingia kwenye nafsi yake, ikampelekea ile ghadhabu atamke maneno makali sana dhidi ya mwanaye. Mama akamwambia, nimekuita mara ya kwanza, ya pili, nimekuja hapa, yani kwa maana ya kwamba maana ya maneno, nimetoka safari zangu za mbali huku, nina shida na wewe mwanangu na jambo langu. Nimekuvumilia mara ya kwanza nikaondoka, nimekuvumilia mara ya pili nimeondoka, nimekuvumilia mara ya tatu na bado tusiru ala as-salat, bado unaendelea kufanya ibada ya swala, kana kwamba maneno yangu mimi hayana thamani na wewe. Basi baada ya kuwa mimi nimeondoka, kwa nini hata ukuja? Ni maana ya maneno haya. Nimekuita mara ya kwanza nikaondoka, kwa nini basi hata hukunifuata? Kuona kwamba hili nilokuijia nalo ni jambo zito. Mimi kwako ni mzazi, sio mtu baki. Leo nimekuja tena mara ya tatu, ninakukuta tena unafanya ibada, bado tu huoni ya kwamba mimi nina jambo na wewe mwanangu, bado tu huoni. Mama sasa ghadhabu ikampanda kama mzazi, hasira ikampanda, infial, hana maamuzi tena, akasema Allahumma la tumithu hatta yanzura ilayhi fi wujuhi almumisat. Allahumma, ewe Mola wangu, la tumithu, usimfishe huyu mwanangu, usimletee umauti huyu mwanangu, hatta yanzura fi wujuhi almumisat, mpaka zimtazame huyu nyuso za wanawake waovu wachafu, wamtazame hivyo kumfedhehesha, yani maana yake afedheheke.
Asibaki tuna ibada, afedheheke huko mbele. Kisha wale wanawake wale ambao ni waovu, wachafu wale, watakapomtazama yeye ndiyo fedheha izidi na izidi na izidi. Sasa haifanya mtu wa ibada huyu, hataki wanawake huyu, hataki kusikiliza habari za wazazi wake. Allah nakuomba hilo. Katika haya maneno ya mama yake na Juleiji yanatuonyesha ya kwamba maombi ya mzazi yanaweza kuyaathiri maisha ya mwanadamu na mtoto. Maombi ya mzazi haswa haswa pale ambapo atakapokuwa amesimamia haki, amesimamia jambo la sawasawa, maombi ya mzazi yanamuathiri mtoto, yanaweza yakamuathiri mtoto. Chukulia mfano katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna wazazi biduni ilmin, pasi na ilmu yoyote, waliwaita watoto wao Hazana. Kamuita mzazi mtoto wake Huzuni. Mtoto kaitwa na wazazi kwamba jina lake ni Huznun. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokutana na huyu kijana akamuuliza jina lake, yule bwana akasema naitwa Huznun, naitwa Huzuni. Mtume akamwambia libadilishe hilo jina. Yule bwana akasema la ughayyiru isman sammanihi bihi abi, siwezi kulibadilisha jina ambalo mzazi wangu kanipa hilo jina, eti kisa tu wewe ndio umesema nibadilishe. Hapana, muda wa kuwa wazazi wangu wamenipa hilo jina, sawa sawa lina maana mbaya, sawa sawa lina maana nzuri, lakini wao wamenipa hilo jina. Yawezekana kwa ilmu, yawezekana basi na ilmu, akamwita tu mwanao hilo jina, mtoto wao akamwita hivyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaondoka zake. Fama zala alhuznu fi baitihim, haikuacha huzuni kutanda katika nyumba zao. Kwa hiyo wamempa jina la huzuni, madhara yamekuja ya huzuni yamewarejea kwenye nyumba zao. Kwa hiyo mzazi neno lake linaathiri, na ndio maana Qur'ani ikatuambia waqul lahuma qawlan karima, na uwaambie wazazi kauli zilizokuwa nzuri. Maneno, kauli unayoitoa wewe, kauli yoyote ile utakayoitoa kwenda kwa mzazi iwe ni kauli iliyokuwa karima, iliyokuwa njema. Na amri ni kwako wewe kuwafanyia ihsani, amri ni kwako wewe kuwafanyia mazuri. Amri kwa wao ni kukupa majina yaliyokuwa mazuri, na amri kwa wao ni kukupa haki zako wewe mtoto. Lakini wewe ni lazima uwafanyie nini? Ihsani. Wazazi maneno yao imma matusi, ima maneno machafu ya kawaida tu haya, isiyo kwa matusi, lakini ukatukana tu ukasema hivi, hayo maneno yanaweza yakamdhuru mtoto kwenye maisha yake na mustakbali wake wa maisha. Mama akayatamka haya maneno, anamwambia Allah, usimfishe huyu kijana, usimteremshie umauti, hata yandhura ilaihi fi wujuhi almumisat, mpaka wamtazame wale wanawake wa mji ambao ni waovu kweli kweli. Yani kama pale Uhindini pale, wale wanaojiuza mausiku wale, wewe ndio siku hiyo sasa umefedheheka kweli kweli kwenye mji, wale ndio wanakutazama. Sababu zama za kwao kipindi kile kutazama ilikuwa ni fedheha, kutazama na mwanamke muovu ni fedheha, tofauti na mazingira yetu sasa hivi. Wao walikuwa mwanamke muovu kukutazama wewe tayari watu baki wanakujiuliza, huyu mbona na huyu kama vile na uhusiano, au wakawa wanatabasamu na kukufurahikia, au kukupa labda ishara fulani hivi, au kukupa kuonesha kukubalia jambo lako ambalo uko nalo. Tayari kwenye mazingira ya kipindi kile ilikuwa ni mabaya, ni fedheha. Tena achilia mbali hilo, huyu Juleiji ni abdun salihun wa abidun, ni mtu ambaye jamii yote inafahamu kwamba kuna bwana alijitenga na jamii Kaenda huko mbali kabisa mcha Mungu wa watu. Kwa hiyo huyu hana alaka na watu, hana mafungamano na watu wowote, wazuri wabaya, hana mafungamano nayo. Eti mtu kama huyo aje apite mbele za watu, wanawake wale wachafu wale waanze kumtazama, waanze kumfurahikia, waanze kumpampa viishara fulani kwa mazingira ya kwao. Ni hii ni fedheha kubwa sana. Kwa hiyo mama hakuangalia chochote, kwa labda auliwe huyu, labda afanywaje, lakini limpate jambo la fedheha. Hilo jambo la fedheha litapelekea hata wale wanawake waovu na wachafu wamtazame kwa furaha, na kana kwamba wamuunge mkono, kana kwamba waonyeshe wao na yeye ni kitu kimoja. Hii ndiyo dua ya mzazi. Kwa hiyo ndugu zangu, kwenye hichi tu kipengele kidogo chatosha sisi kujifunza ya kwamba tusitengeneze mazingira kwa wazazi wetu yakapelekea maombi mabaya yakatoka kwao dhidi yetu. Tutengeneze mazingira mazuri kwa wazazi wetu yaweze kutoka kwao durarun wa iqyanun, zitoke lulu na dhahabu za maneno, zitoke kwao zituelekee sisi, watumwagie sisi. Hapo ndipo utaona mafanikio. Na wallahi hakuna aliyeombewa mafanikio na mzazi wake kisha mafanikio hayo hayakuja. Chunguza hilo utaniambia. Yoyote yule ambaye ameombewa dua nzuri sawa sawa na mama yake, sawa sawa na baba yake, dua ya mafanikio, dua tu ya mafanikio, halafu hakuyapata ile mafanikio, kama mama au kama mzazi kaitoa kwenye moyo wake kabisa, ewe Mola wangu na kuomba umsaidie mwanangu kwenye lile na lile na lile na lile, hakika hayo mafanikio huwa hayawezi kuachikana kuteremka kwako wewe. Ndio maana tunaambiwa ya kwamba tujitahidi kwa kadri tunavyoweza, tulazimiane na miguu ya wazazi na haswa haswa mama. Pale pana janna, ridhaa yake ni ridhaa ya wewe kuipata janna. Chuki la mama anapoweza kukuchukia au mzazi ni hasara katika maisha yako. Tumuomba Allah subhanahu wa ta'ala atakabalie matendo yetu na tusamehe madhambi yetu. Wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin.